Nimejiandaa vizuri kutokana na ubora wa Yanga Afrika, uzoefu wao, na ndio maana sisi watu kama sisi wananchi tumetoka mbali kuja kutazama mechi hii ya kusherehekea ubingwa. Kwa hivyo yani shamna shamna, unajua mida fulani tu hivi hapa naona tunakiwakisha hapa. Si unaona dude? Kama kawa mapema.
Hii ina maana gani kwenye mkono wako?
Hii si umeona hii?
Hiyo jezi ya Yanga hii hapa.
Halo. Hii Yanga Afrika hii. Yaani baada ya muda hii natoa afu navaa hii hapa.
Kwa hiyo zote mbili ni unavaa leo kwenye mechi moja, zote kwenye kushangilia.
Hamna kuchagua, ndio maana nimeanza hizi mapema. Timu ikiingia hii baba natoa. Navaa hii hapa.
Kwa hiyo inakuwa ni kama hizi jezi za warm up alafu hizi jezi za mechi kwa kama wachezaji.
Hii hapa warm up hii. Hii hapa ya warm up, hapo hivi hapa mechi.
Bwana, mbio za kiatu kama unavyoziona, Fiston Mayele mabao 16, lakini Saido Ntibazonkiza mabao 15. Ni kama amewasha taa nyekundu hivi kwa Fiston Mayele ambaye hajafunga kwa muda mrefu kidogo. Kiatu leo ndo siku ya mwisho, mechi zinachezwa muda mmoja. Nyinyi kama wananchi, hichi kiatu ni kama kinataka kuwapotea tena hivi kwa mara ya pili mfululizo.
Kwanza hamna cha mbio kuwaka moto. Mfungaji bora alishajulikana Mayele. Huyu mwingine anajaribu tu kutishia tishia. Unajua ile tishia nyao ile. Yaani unatishia nyao afu unakimbia mwenyewe. Kwa Mayele ndio maana tumepiga simu. Halo, njoo, kuna watu wanaleta nini? Wanaleta utani. Muda mmoja. Hamna upangaji wa matokeo leo hii. Tupia za kwako, atupia za kwake. Leo tupia 5. Huku na leo hizi ngapi? 5. Mtu huyu mmoja. Baba, baada ya mechi utakuja kuona. Niamini mimi.
Baada ya mechi
Utakuja kuona. Nitafute mimi. Nitafute mimi. Simuone jini.
jina kwanza unaitwa Mwamoto. Maana yake ni kwanza Mwamoto?
Mwamoto yani mwafire kwa Kinyakyusa. Mwamoto, mwafire. Fire fire leo ndio Yanga Afrika fire moto.
Fire moto. Kwa hiyo mbio za kiatu unaona kabisa kwamba Mayele anachukua.
Mayele uhakika.
Uhakika.
Uhakika 100 100.
Katika timu ambazo hajazifunga kwenye ligi kuu ni pamoja na Tanzania Prison, hajaifunga katika mechi zote ambazo amekutana nazo. Unadhani leo inakuwa ni nafasi yake pekee ya kuweza kuvunja ule mwiko?
Yaani yeye hajafungwa mwaka huu ligi kuu, si ndio? Lakini yeye ndio alikuwa timu ya kwanza kufunga goli nyingi leo na Mayele yeye. Yaani wa mwisho kufungwa na Mayele, afu wa kwanza kufunga goli nyingi leo yeye. Tanzania Prisons huyo.
Neno moja, Feisal Salum Abdallah Feitoto amejiunga na Azam FC, alafu mna mechi dhidi ya Azam. Hii vita nje ya uwanja tayari wameshawapiga bao moja. Kuelekea mechi hiyo unasemaje kuhusiana na hili sakata la Feisal?
Hilo pamoja si tumewapa.
Feisal mmewapa tena?
Oni mama ameingilia kati pale.
Kwa hiyo mmewapa pale.
Tumewapa Feisal.
Wametoa hela.
Hiyo ni heshima ya mama. Maana amshukuru mama yule mtoto yule angepata tabu safari hii. Yule mtoto yule. Kwanza sisi Feisal ameondoka Yanga Afrika tukiwa tupo group stage. Baada ya hapo yeye hayupo. Akati yeye hayupo tumefanya nini? Umeona eh? Kwa sisi hatumadhiri mtoto yule. Sisi tumemlea mwenyewe, tumemtoa kwao kule, alikuwa hata hajui maana ya Yanga Afrika, hajawahi kula yani vyakula vizuri vizuri, kaja kujua Yanga Afrika leo hii. Alafu haja tutete dharau. Yanga Afrika ni kubwa kuliko yeye. Na ndio maana tumeachana naye.
Lakini inaonekana kama mashabiki wa Yanga bado mmemkunjia roho yule mtoto. Mwachieni bwana akacheze mpira. Mwachieni akacheze.
Nani amkunjie roho?
Ninyi wewe si unasema kwamba ameondoka kwa dharau, bado mmemkunjia.
Mimi sijamkunjia. Ila yeye mwenyewe ndiye amejaribia. Umeona? Sisi hapa tumemlea kama Yanga Afrika, kama taasisi. Taasisi ni kubwa kuliko yeye pale. Yeye angetulia mkataba wake uishe, wakubaliane kama ni hela tatizo nini? Kwani adhabu haya adhabu mfuata nini? Pesa. Yanga Afrika hamna pesa.
Si maslahi makubwa zaidi.
Hamna chama kubwa zaidi.
Neno lako sasa la mwisho kwa mashabiki, wadau pamoja na wapenzi wa klabu ya Yanga Africa.
Na
Neno lako kwa mashabiki, wapenzi pamoja na wanachama wa klabu ya Young Africans kuelekea mechi hii ya kukabidhiwa kombe hii leo.
mimi ninachowaita waje kwa wingi leo hii. Tujaze uwanja huu. Nafikiri mageti sasa hivi yanafunguliwa mida ya saa 4 hivi saa 5 mageti yanafunguliwa. Waje kwa wingi tusherehekee ubingwa wetu, tuchukue kombe, tunyenyue kwa hapa. Turudi manyumbani kwetu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.